Kwa sababu kura zimekaribia. Na wakuja hapa na nguvu nyingi ya kusema mimi nitafanya. Unajua mimi siumi maneno, mimi husema tu kama unjamo weza Burst. Watu wasema, hata mimi nataka kusema haya mambo yanazungumzwa sijui bandari. Mimi nilisimama hapa wakanikejele, wakasema sana, wakaniita majina vile Abdulswamad anasema hapa. Lakini mimi nikaja nikaambia nyinyi kila mtu na wakati wake, na nyinyi nataka muniangalie vizuri. Mimi ni mtu wa kusimama na ukweli, ndio maana nimeshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa mbunge wa Kisauni kwa kura nyingi sana, nikawa gavana kwa mara ya kwanza kwa kura nyingi, kwa mara ya pili kura nyingi zaidi, kwa sababu mimi siendi na watu warongo. I say it as it is. Na mimi nataka niwaambie, hata serikali ya Raila Amolo Odinga ikiundwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaundwa, mimi sitokuwa mfuasi, mimi siwezi kuwa mfuasi wa mtu tena. Mimi nitakuwa mshirika wa yoyote ambaye atakuwa katika serikali. Na Raila Odinga yuwajua hivyo kwamba watu wa pwani watakuja kama washirika, na uamuzi mwingine wa kiserikali ukifanywa tutajifanyia wenyewe. Let it be known kwamba haya mambo ya bandari, we will no longer beg anybody. When we are in government, we will change the policy ourselves because we shall be in that government. Tutabadilisha sisi wenyewe tukiwa tumekaa kwa meza. And we know how Raila Odinga works. Anasikiza, anachukua ushauri. Sio kama wengine ambaye ni wa fedhuli na mabaradhuli. Kazi yao ni kudanganya, kukukumbusha tu wewe ni maskini, wewe ni maskini. Mimi nataka niulize mtu ambaye anakuja katika slum. Nataka niulize hapa. Kuna slum hapa inaitwa Mburukenge, mnajua? Viongozi ambaye wanakuja kwa majukwaa, wengine wana mdomo sana, wanasema sisi watu ya slum, wenzetu wa slum. Basi mimi nataka leo to challenge deputy president na wale wengine wende walale slum wiki mbili. Kama ni wenzao kweli wanasema ni wenzetu, enda lala wiki mbili hapo. Amke lala, amka lala, ule unachokula choo kile kile. Viongozi, sio majukumu yetu kukumbusha wewe ni maskini, ni kutafuta suluhisho. Na mimi nataka niwaambie, mtu ambaye hajiheshimu hawezi kuheshimiwa. Mtu ambaye ni muoga hawezi kuogopewa. Mwajua hiyo? Wewe ikiwa hujiamini huwezi kuaminiwa. Ndio maana mimi nasema sisi tunajiamini. Mkinisikia mimi nasema jamani, sio mchezo. Kura yangu safari hii ya urais napeleka kwa Raila Odinga, na ngojea amalize nirudishie na mimi kura pia. Ijulikane hiyo na wasikie na wanaume wote ama wanawake wengine wanaoona kama itakuwa mchezo, safari hii wataelewa hawaelewi. Wataelewa hawaelewi. Ile ingine ilisema ni hate speech. Na mimi nikamwambia jana, wakiletea kivumbi nitawaletea kivumbi. Nimewambia wakifanya kivumbi, kivumbi. Wakileta fire, fire. Hawajaelewa hiyo. Kama ni kivumbi, kama ni fire. Mimi nataka kuona taifa ambaye kila mtu yuko sawa kama mwingine. It is true, mambo yamekuwa magumu, lakini sio jukumu langu kuja kwa jukwaa kukukumbusha tu mambo ni magumu, alafu nipande ndege yangu ama gari langu nende zangu nikale biriani peke yangu. Hiyo ndo suluhisho hiyo. Hiyo ndo suluhisho. Ndio maana mimi nilipomtafuta Suleiman Shahbal, my brother, tumepigana miaka 10, and let me tell you, hata 2013 Suleiman huyu tumepigana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikamnyorosha kidogo, akarudi, tukashikana mkono. Hata after 2013 tukasema siasa sio chuki, tushikane kama ndugu, because we shall be brothers with or without politics.